Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you. Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise.
Our dear Heavenly Father, we come before your presence this morning
Baba Mungu wetu, tunakuja mbele ya uwepo wako asubuhi ya leo.
with thanksgiving in our hearts for taking care of us.
Tuko na shukurani mingi moyoni mwetu kwa kutulinda.
You took care of us the whole of last year
Ulituangalia mwaka wote ambao uliopita
and have walked with us as we crossed over to the new year.
na umekuwa nasi hata wakati tumevuka mwaka mpya.
We believe you have prepared great things for us.
Tunaamini kuwa umetutayarishia mambo mazuri,
As a church, we bring all glory and honor to you.
na kama kanisa tunakurudishia shukurani na utukufu wote.
We thank you that you are going to bless us this year.
Tunashukuru kwa kuwa utatubariki mwaka huu
And the vision that we have of revival
na maono ambayo tuko nayo ya ufufio
and progression in our lives
na kuendelea katika maisha yetu na huduma
and ministry will be accomplished in Jesus' name.
yatatimia katika jina la Yesu.
Be with us and guide us.
Tunaomba uendelee nasi na utuelekeze.
We commit ourselves unto your holy hands.
Tunajikabidhi mikononi mwako,
Give us the grace to pass your word.
utupatie uwezo wa kushika neno lako,
Give us utterance of speech that we may communicate effectively
utupatie maneno ambayo yatakuwa yana nguvu katika maisha yetu kwa utukufu wa jina lako.
to the glory of your name. In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen. We are going to be sharing on our theme
Tutaongelea jambo la mwaka wetu wa mwaka huu, wiki hii na wiki ijayo.
today and the next week. Those of us who are here on first,
Wale waliokuwa hapa tarehe 1
when we are launching the theme for this year,
tulipokuwa tukilete hii theme yetu,
I was able to share with them a message
tuliweza kupewa ujumbe
that we are going to be passing through today
ambao tutakuwa tukiongelea leo
as we visualize concerning what we are supposed to be doing.
tunapoweka maono kuhusu yale ambayo tunafaa kufanya.
May the Lord bless us as we share.
Mungu atubariki tunaposhiriki.
So our message is based on Psalms 85 verses 6.
Ujumbe wetu umetoka katika kitabu cha Zaburi 85 mstari wa 8.
85 verse 6,
85 mstari wa 6.
That when you can all read from our vision and the theme for this year.
Na sisi wote tunaweza kusoma kutoka kwa maono yetu ya mwaka huu.
And it clear says that will you not revive us, O Lord?
Na inasema, je, hutaki kurudi na kutuhuisha?
Will you not revive us again,
Je, hutaki kurudi na kutuhuisha?
that your people may rejoice in you?
Watu wako wakufurahie.
Will you not revive us again,
Huwezi kutuhuisha mara tena ili watu wako wakufurahie.
that your people may rejoice in you? When I was praying that God may give me the theme for this year,
Nilipokuwa nikiomba Mungu anipe maono yetu ya mwaka huu,
this came into my heart
jambo hili lilikuja kwa moyo wangu la kuwa tunahitaji uhuisho, kwa sababu ninajua
that we need revival. Because I know, because I'm your pastor and I know the areas that we need the Lord to touch us at the second time.
mimi ni mchungaji wenu na ninajua kwa yale mambo ambayo tunahitaji Mungu atuhuishe mara ya pili.
When we talk about revival, we are talking of a situation whereby you want God to uplift you to the next level.
Tunapoongelea uhuisho, tunaongelea jambo ambalo unataka Mungu akuinue ukue katika kiwango kingine.
There are some things you desire to happen into your life,
Kuna mambo ambayo unatamani yafanyike katika maisha yako,
or you were doing something before, but today you are not doing the same.
ama ulikuwa ukifanya kitu hapo mbeleni lakini sasa hufanyi tena.
And you want to believe God for revival in your life, for something new in your life, to shake you and start afresh.
Na tunataka kumwamini Mungu kwa uhuisho katika maisha yetu, kwa jambo mpya katika maisha yako, Akutikise ili uanze upya.
And there is anything that is really in my heart,
Na kama kuna jambo ambalo liko moyoni mwangu,
so that God may lift us to the next level
ni Mungu atuinue katika kiwango kingine kwa mambo yote katika maisha yetu.
in every situation in our lives. And this can only happen when revival happens.
Na hili tu litafanyika wakati uhuisho unafanyika.
And therefore today I'm going to be speaking about revival.
Ndiposa leo tutakuwa tukiongelea kuhusu uhuisho,
And next week I'll be talking about progression.
na wiki ijayo tutaongelea kuhusu kuendelea.
And I'm going to look at it today in the perspective of the church.
Na tutaangalia leo Kwa taswira ya kanisa.
I want us to consider
Nataka tutathmini
some areas that a Christian should be revived.
mambo fulani ya Mkristo kuhuishwa.
If it is not happening in your life today,
Kama haifanyiki katika maisha yako leo,
if these virtues are lacking in you as a Christian,
kama mambo haya yanakosa katika maisha yako kama Mkristo, unahitaji uhuisho.
then you need revival. And I'm asking you, church, from the bottom of my heart, that we take this message seriously
Na ninawauliza kanisa kutoka ndani ya moyo wangu, tuchukulie ujumbe huu kwa makini sana
and we act upon the word of God
na tufanye kazi kuhusu neno la Mungu
so that we can experience revival in our lives.
ili tupate uhuisho katika maisha yetu.
We need revival when we don't have deep conviction for sin.
Tunahitaji uhuisho wakati hatuna mambo ya kushtuka kuhusu dhambi.
There are times in our lives
Kuna wakati mwingine katika maisha yetu
you have been walking right before God.
umekuwa ukitembea vizuri katika Mungu,
You have been walking in holiness and purity before God.
umekuwa ukitembea kwa utakatifu,
And then at some point in your life, you start compromising your faith.
lakini kwa wakati mmoja unaanza kukua na shuku kuhusu imani yako.
You start doing things that are contrary to what you believe.
Unafanya mambo ambayo hayaendanishi na yale ambayo unaamini.
We know the doctrine of the Word of God.
Tunajua neno la Mungu.
We know that we as Christians are supposed to be walking in holiness.
Tunajua kuwa kwamba kama Wakristo tunafaa kuwa watakatifu.
We know as believers are supposed to set ourselves apart from the world.
Tunajua kwamba kama waaminio tunafaa kujitenganisha na dunia.
But then as we continue living for God,
Lakini unapoendelea kuishi katika Mungu inakuwa ni kama jambo la kawaida.
it becomes a routine. You do it just like a ritual.
Unafanya ni kama tu jambo ambalo ni la kawaida.
That true commitment to God is not there.
Lakini kujitolea katika Bwana hakuko.
For you, doing some things that are ungodly is normal.
Kufanya mambo ambayo si ya kimungu ni kawaida kwako.
You are not lying before, but today you are lying.
Uko unadanganya hapo mbeleni, lakini leo unadanganya.
You are not gossiping before, but today you are gossiping.
Huko unasengenya hapo mbeleni, lakini leo unasengenya.
There are some things you used not to do, but because you compromise your standards in the Lord,
Kuna mambo ambayo huko unafanya, lakini kwa kuwa umejitoa katika uwepo wa Bwana, unafanya mambo haya leo.
you are doing those things today. And if you realize as a Christian
Na unatambua kama Mkristo
that you are very serious with God in the past,
ulikuwa uko na Mungu hapo mbeleni,
and that seriousness is no longer there,
lakini uwepo wake hauko tena maishani mwako.
you need revival. That is why we are saying we need revival in our church.
Unahitaji uhuisho. Ndiposa tunasema tunahitaji uhuisho katika kanisa.
I don't know how we walk before God, each one of us.
Sijui ulikuwa unatembea na Mungu aje kila mmoja wetu,
But I know as believers, there are times when we compromise our standards.
lakini najua kama waaminio, wakati mwingine tunapojishusha hadhi yetu,
There are times when we soil our garment of righteousness.
kuna wakati mwingine tunachafua mavazi yetu ya utakatifu,
And therefore we need to come before God
na ndipo tunafaa kurudi katika Mungu
and humble ourselves before Him and tell Him, God, have mercy.
na twende mbele yake na tumwambie Mungu kuwa na fadhili na atatusamehe.
And God is going to forgive. Therefore, the reason why we are talking about revival is that we may set ourselves before God
Tunapoongelea uhuisho, ni tuweke mioyo yetu mbele ya Mungu kwa utakatifu.
in righteousness and holiness. He will know, and I know myself, there are some things that God demands of you, and you are not doing them as you used to do before.
Unajua na ninajua pia kuna mambo ambayo Mungu anahitaji kutoka kwako na ufanye vile ulikuwa unafanya hapo mbeleni.
You need revival in Jesus' name.
Unahitaji uhuisho katika jina la Yesu.
The other area that we need revival
Jambo lingine ambalo tunahitaji uhuisho
is to have genuine repentance.
ni tukue na kunyenyekea na kutubu.
We need to have genuine repentance.
Tukue na kutubu ambao ni wa hakika.
You know, when you fall into sin, or you make mistakes in the things of God, and you decide to come to God for repentance,
Unapoanguka katika dhambi ama ufanye makosa katika mambo ya Mungu na uamue kurudi kwa Mungu kwa kutubu,
you feel sorry of what you have done.
unakuwa na unyenyekevu kwa yale ambayo umefanya.
And you want to tell God, God, I'm sorry.
Unamwambia Mungu, ninatubu.
We are usually not genuine in what we are saying.
Huwa hatuna uhakika kwa yale ambayo tunasema.
Our remorsefulness is not true.
Uhakika wetu si wa kutosha.
We need to tell God we are sorry,
Tunafaa kumwambia Mungu tunatubu,
and you portray that in your actions.
na uonyeshe katika matendo yako.
Even John, when he was preaching, he told people, can you produce fruits worthy of repentance?
Hata Yohana alipokuwa akihubiri alimwambia Mungu
You produce fruits worthy of repentance.
Tutoe matunda ya kutubu,
You show that you have repented.
tuone kuwa tumetubu.
But some of us here, when we fall into sin,
Lakini wengine wetu tunapoanguka katika dhambi,
you say that the grace of God is sufficient,
tunasema kuwa neema ya Mungu inatutosha, na unaendelea kukaa katika dhambi.
and you continue living in sin. You continue living the life that's not pleasing to God.
Unaishi maisha ambayo si ya kumfurahisha Mungu.
That means you have not genuinely repented your sins.
Inamaanisha kuwa hujatubu kwa uhakika.
Therefore, you need revival.
Unahitaji uhuisho.
We need God to touch you that you may come back again to Him.
Mungu akuguze, urudi kwake.
If there is anything we need, brethren, is for each of us to know that we need to be right with God.
Kama kuna kitu tunahitaji ni kila mmoja wetu tujue kuwa tunafaa kuwa katika mienendo mizuri na Mungu.
The other reason why we need revival is that we need passion for the lost.
Jambo lingine ambalo tunahitaji uhuisho ni tukue na kuwapenda wana waliopotea.
There's passion for, we need to reach out to the people who don't know Christ as their personal Savior.
Tuwafikie wale ambao hawamjui Kristo kama mwokozi wao.
Unfortunately, I've been pushing some of us
Na tumekuwa tukiwasukuma wengine wetu
to get involved in the work of ministry, particularly in the work of evangelism.
tufanye kazi ya huduma, hasa katika kazi ya uinjilisti.
And I know not everyone of us here is an evangelist, but I know many of us here, as the word of God teaches us, all of us can be able to win souls and bring souls in the kingdom.
Na tunajua kuwa si kila mmoja wetu ni mwinjilisti, na najua kila mmoja kama neno la Mungu linavyotufunza, kila mmoja tunaweza kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu.
But after many of us got saved, you sat down and you are satisfied that way.
Lakini baada ya wengi wetu kuokoka, uliketi na ukatosheka hivyo.
It is not God's will for a Christian not to bring souls into the kingdom.
Si mapenzi ya Mungu kwa Mkristo kukosa kuleta nyoyo katika ufalme.
Therefore, when you don't have personal desire to see people come into the kingdom,
Usipokuwa na mwito wa kutaka watu wakuja katika ufalme,
when you don't do anything about sharing the good news with your neighbor
usipofanya kitu kuhusu kuwalete majirani wako ama watu mnaofanya kazi pamoja, inamaanisha unahitaji uhuisho
or your colleague at the place of work, then it means you need revival, that you may be able to accomplish the Great Commission
ili uweze kufanya kazi ambayo ulitumwa,
that Jesus commanded us to go and bring the world into the kingdom.
ambayo Yesu alitutuma twende na tulete watu.
So we need revival.
Tunahitaji uhuisho.
When we say this year is a year of revival, I believe in my heart that we are going to change our attitudes
Tunaposema huu ni mwaka wa uhuisho, naamini kuwa tutabadilisha matamanio yetu,
towards reaching out to those that live in sin.
tuweze kuwafikia wanaoishi katika dhambi.
We also need revival when we don't have increased faith and trust in God.
Tunahitaji pia uhuisho wakati hatumwamini Mungu ya kutosha.
The Bible says we cannot please God without faith.
Biblia inasema hatuwezi kumfurahisha Mungu bila imani.
And you find many of us who are becoming carnal.
Tunapata wengi wetu wanakuwa katika ulimwengu wa kimwili.
We are depending on our own ability.
Tunaangalia uwezo wetu.
When things seem like they are not working,
Mambo yakikaa kama hayafanyi kazi,
you turn to other solutions.
tunatafuta suluhisho.
You look for other formulas on how to solve your problems.
Unatafuta suluhisho ya kutatua matatizo yako.
When we know we have God, who is above everything and is capable of meeting our needs,
Tunapojua tuko na Mungu ambaye ni juu ya kila kitu, anayekutana na mahitaji yetu, tunafaa kuwa na imani kwake.
we need to have faith in God. Before we take somebody to hospital,
Kabla tupeleke mtu hospitalini,
we need to have prayed and believed in God for the healing.
tunafaa kuomba na tuamini Mungu kwa uponyaji.
We need to put our faith in God.
Tuweke imani yetu kwa Mungu.
In many things that trouble our lives,
Kwa mambo mengi ambayo yanatusumbua, tuweke imani yetu kwa Mungu, tumwamini Mungu wetu
we need to put our trust in God. We need to believe in our God and believe that is going to give us solutions.
na tuamini kuwa atatupa suluhisho.
But unfortunately, we depend on our limited abilities.
Lakini mara mingi huwa tunajitegemea tu wenyewe.
So I'm challenging us as believers
Na washauku nyinyi,
that when you see your faith is not as required, when you see you are not trusting in God to solve your problem,
ukiona imani yako haitoshi, ukiona umwamini Mungu kutatua matatizo yako,
then remember you need revival.
unahitaji uhuisho.
God revive our faith.
Mungu atuhuishe mioyo yetu,
God revive our ability to trust in Him.
ahuishe uwezo wetu wa kumwamini.
For this church to be strong, not only this church, everywhere, for a church to be strong, believers must believe in God.
Kwa kanisa kuwa na nguvu, waamini wanafaa kumwamini Mungu, na huwezi omba kwa makini kama huamini Mungu atafanya.
And you cannot pray effectively if you don't believe God can do it. The believers live by faith, and therefore we are supposed to increase our faith in the Lord.
Waamini wanaishi kwa imani, na tunafaa kuongeza imani yetu katika Mungu.
So when we see like we are not trusting God, even the simple things that happen in our lives, it means that we need revival.
Tunapoona kuwa hatumwamini Mungu, hata mambo madogo yanayotendeka inamaanisha tunahitaji uhuisho.
We also need revival when our love and unity
Tunahitaji uhuisho pia Wakati umoja wetu na upendo wetu,
That harmony in the body of Christ
umoja katika mwili wa Kristo hauko sawa, tunahitaji Mungu atuguze.
is not okay. We need God to touch us. When you see there's a lot of gossip, people speaking against one another, when you see there are groupings, it's like there is this group, there's another group there.
Tunapoona kuwa kuna kusengenya kwingi, watu wanaongeleana, tunapoona makundi, unaona kuna makundi tofauti tofauti.
When you see tribalism come into the house of God, when you see you don't have love for one another, and maybe one another person has a problem, you are not touched by that need,
Unapoona ukabila katika nyumba ya Bwana, tunapokosa upendo kwa kila mmoja, unapoona mtu ako na shida hauguzwi, inamaanisha unahitaji uhuisho.
it means you need revival. The church, we are called to be a community of believers.
Kanisa linafaa kuwa mwili wa Kristo.
We are supposed to practice love for one another.
Tunafaa kupendana.
And this is portrayed in the book of Acts of the Apostles, chapter 2.
Inaongelewa katika Matendo ya Mitume mlango wa 2.
Where we see believers moving from house to house, breaking bread.
Tunapoona waaminio wakitoka kwa nyumba hadi nyingine,
Where we see believers even sharing what they had
wakigawana kile ambacho walicho nacho kwa kila mmoja na mwingine.
with one another. And we are encouraging the word of God.
Tunasoma neno la Mungu.
Jesus told us to love one another.
Yesu alituambia tupendane.
In the book of John chapter 17,
Kitabu cha Yohana mlango wa 17
he says that we should love one another, that the world may know that we are his children.
inasema tupendane ili dunia ijue tu watoto wake.
So when you see you don't have love for the brethren, or probably you don't love the pastor, or you feel that there's a demarcation between you and the others,
Tunapoona kuwa hatupendani ama hatupendi mchungaji, unapoona kuna kugawanyika kati yetu, tunahitaji uhuisho,
we need revival. And I believe we need this more than any other time.
na tunahitaji hii kuliko wakati mwingine wowote.
Also, we need revival in the area of prayer.
Tunahitaji uhuisho katika maombi.
And I want to announce to us, church, today that prayerlessness is sin.
Nataka kuwaambia kanisa leo, kukosa maombi ni dhambi.
Prayerlessness is sin.
Kukosa maombi ni dhambi.
If you fail to pray, you are committing sin.
Ukikosa kuomba unatenda dhambi,
Because the word of God commands us to pray always, without failing, without ceasing.
kwa sababu neno la Mungu linatuamuru tuombe kila wakati bila kuacha, bila kuacha.
That is a word that proceeds from the mouth of God.
Hilo ni neno la Mungu.
And that's why I want to challenge us, brethren, that we need to pray more than ever before.
Nataka kuambia kanisa, tunahitaji kuomba zaidi ya wakati mwingine.
And the church, listen to me.
Na mnisikize kanisa, tusipoomba,
If we don't pray, if we don't give ourselves to prayer, then the church becomes cold, we become carnal, we become worldly, and there are going to be a lot of meetings here and there trying to solve problems.
tusipojipeana kwa maombi, kanisa linakuwa na baridi, tunakuwa na umwili, tunakuwa na udunia, na kutakuwa na mikutano mingi hapa na pale ya kujaribu kusuluhisha mambo.
But when we become men and women of prayer, those problems are solved on our knees.
Lakini tunapokuwa waombezi, matatizo haya yanasuluhishwa kwa magoti, hayataonekana mahali popote, kwa sababu kama msengenyaji
They are not going to manifest anywhere. Because if you are a gossiper, the blood of Jesus Christ will cancel that gossip.
unamwomba Yesu akuondoe katika usengenyaji.
The blood of Jesus will cancel that gossip.
Damu ya Yesu itaondoa usengenyaji huo ukiwa kwa maombi yako.
When you are on your knees, you are somebody who like talking evil.
Wewe ni mtu ambaye unapenda kuongea maovu,
The blood of Jesus Christ is going to enable you to speak good of others when on your knees.
damu ya Yesu itakusaidia kuongelea mazuri kwa wengine ukiwa kwa magoti.
So we need to go deeper into our prayers.
Tunafaa kuomba sana,
Kindly let us be revived in the area of prayer.
tukue wa kuhuishwa katika maombi.
If there is an thing that we need to experience in our lives,
Kuna jambo ambalo tunafaa kuona katika maisha yetu ni kuomba.
is prayer. If you want to know this, and I want to challenge you, church,
Na nataka kuwapa changamoto kanisa.
I know this does not happen only to us here.
Najua kuwa haitutendekei sisi tu, inafanyika kila mahali, na nataka kuwajulisha
It happens everywhere. But I want to let you know that for you to be effective in ministry,
ili ukuwe na nguvu katika huduma, inahitaji kujitolea.
it demands sacrifice. And Jesus said this, if you want to be my follower, if you want to be my disciple, you are supposed to carry your cross and follow me.
Na Yesu alisema hivi, ukitaka kuwa mfuasi wangu, ukitaka kuwa mfuasi wangu, ubebe msalaba wako na unifuate.
What does the word cross mean here?
Msalaba unamaanisha nini hapa?
The word cross means that you are going to deny yourself.
Inamaanisha ujinyime
Some of the comforts that you enjoy,
mambo mengine ya raha ambayo unakuwa nayo
you will put it aside for the sake of the kingdom.
unayaweka kando kwa ajili ya ufalme.
That is why that means that when you come from the place of work, maybe it is a bit late, and you know that prayers are going on in the church.
Ukitoka kazini kwako, labda umechelewa na unajua maombi yanaendelea kanisani,
And instead of going straight home to take tea,
badala ya kwenda nyumbani
And you are going to alight from the vehicle and come in the house of God.
Unashuka kwa gari na kuja kwa nyumba ya Mungu.
If you know there is going to be overnight prayers, and you feel it is cold, and probably there are some children here we are supposed to take care of,
Ukijua kuwa kuna kesha na unaona kuwa kuna baridi, labda kuna watoto ambao unafaa kuangalia,
but you have got a maid to whom you can leave them with,
lakini una kijakazi nyumbani unaweza mwachia,
you are going to leave the children with that maid and will come into the house of God.
mwachie kijakazi watoto ukuje kwa nyumba ya Bwana.
We need to be serious with the things of God.
Tukue na uhakika katika mambo ya Mungu.
You may not be chokera, but I believe in my life I'm always serious with the things of God.
Huwezi kuwa mchungaji, lakini kwa maisha yake amekuwa na uhakika katika mambo ya Mungu.
I want to let you know, brethren, that we are supposed to deny ourselves.
Nataka mjue hivi, tunafaa kujinyima.
If we cannot deny ourselves, we cannot be able to do the work of God.
Tusipojinyima hatuwezi kufanya kazi ya Mungu.
Therefore, we have to pray.
Tunafaa kuomba.
Kindly be a man of prayer, be a woman of prayer.
Ukuwe mwombezi, kuwa mwombezi.
From tomorrow, we have got our prayer and fasting.
Kutoka kesho tuko na kufunga na kuomba.
And we decided that this time we are not going to be doing it partly.
Na tulisema kuwa wakati huu hatutakuwa tunaweka makundi kadhaa kadhaa.
With the groups, with the small groups. Every one of us is going to be involved.
Kila mmoja atahusika.
We are going to start praying from tomorrow, and we are going to be praying from morning to evening, every day for 21 days.
Tutaanza kuomba kesho kuanzia asubuhi hadi jioni, kila siku kwa siku 21.
And every one of us is expected to get involved.
Na kila mmoja wetu tunafaa kuhusika kila siku.
Every day. We are going to be meeting here in the evenings
Tutakuwa tunakutana hapa jioni ili tufungue pamoja.
so that we can open together. I want to let you know, church, that when we pray, things happen.
Nataka kuwajulisha kanisa, tunapoomba mambo yanafanyika.
When we pray, you see there's usually momentum in our hearts as we serve God.
Tunapoomba kuna kusonga katika huduma ya Bwana, lakini bila maombi tunakuwa na umwili ndani yetu, tunakuwa na udunia ndani yetu,
But without prayer, we become carnal. We become worldly. And it becomes very hard for us to accomplish the purposes of God.
na inakuwa ngumu mapenzi ya Mungu yatimie.
The other reason why we need revival is commitment to godly ministry, to God and ministry.
Jambo lingine tunahitaji uhuisho ni kuwa kujitolea katika huduma ya Bwana.
It is very important, church.
Ni muhimu sana kanisa.
You know that you cannot serve God.
Ukijua kuwa huwezi mtumikia Mungu,
You know, the Bible says that cursed, and I want this statement usually is very heavy to me. Cursed be the man, who serves God, with restraint. It's like alaaniwe. Let me put it in Kiswahili. Alaaniwe afanyaye kazi ya Mungu kwa mikono milegevu. You know, that is very painful to us when you can be cursed because you don't get committed wholly and fully to the work of God.
hilo ni jambo la kuhuzunisha sana wakati unalaaniwa kwa kukosa kujitolea kwa kazi ya Mungu.
This is a challenge to all of us, that we should get committed to the things of God.
Hii ni changamoto kwa kila moja. Tujitolee kwa kazi ya Mungu.
So when you realize you are not getting busy and serving God in the ministry,
Ukiangalia kuwa hufanyi kazi ya Mungu na uko hapo kanisani
you are there in the church and you are not involved anywhere in service,
na huhusiki mahali popote katika ibada, kuna shida.
then there is a problem. And if you have been serving God in the past, and today you are not doing this as it used to be, then there is a problem.
Na kama ulikuwa ukimtumikia Mungu hapo mbeleni na leo hufanyi hivyo, kuna shida.
If you are hot for Jesus,
Kama ulikuwa na joto katika Yesu
and today there is some kind of coldness in your life, then you need God to touch you.
na leo kuna baridi fulani katika maisha yako, unahitaji Mungu akuguze.
You need to be committed to the things of God.
Tunafaa kujitolea kwa kazi ya Mungu.
Ask yourself always, if it is not me, then who is going to do it?
Jiulize kila wakati, kama sio mimi basi nani atafanya?
And if you have that in your heart, you are going to appear every time.
Na ukiwa nalo ndani ya moyo wako, utakuwa ukionekana kila wakati.
When we call for spiritual, for evangelism campaign out there,
Tunapoita wainjilisti wafanye kazi, utakuwa hapo.
you are going to be there. When we call people to come to and do something for the kingdom, you are going to appear there.
Tunapoita watu wafanye jambo fulani, utakuwa unaonekana.
Therefore, that's why we are talking about revival.
Ndiposa tunaongelea kuhuishwa.
May the Lord help us. May He remove the veil from our eyes,
Mungu atuondolee kupofuka
that we may be able to see and realize that we need really revival in our hearts.
ili tuone tunahitaji uhuisho katika maisha yetu.
So we need to be revived on the area of commitment to the things of God.
Tunahitaji kuhuishwa kwa kazi ya Bwana.
You have been going for home cells.
Tutakuwa tunaenda katika ibada za nyumbani.
You will be coming for Bible studies.
Tutakuwa tunakuja mafunzo ya Biblia.
You will be coming for prayers. You will be coming for keshas.
Tutakuwa tunakuja kwa maombi. Tutakuwa tunakuja kesha.
You are going to be people of the word.
Tutakuwa watu wa neno.
You are going to be attending seminars and meetings.
Tutakuwa tunahudhuria mikutano.
Every time there's a place we are required, we are going to appear there.
Kila wakati kuna wakati mahali unahitajika, utakuwa unaonekana.
That is true commitment to the things of God.
Hilo ni kujitolea kwa uhakika.
If that is lacking in our lives,
Kama linakosa katika maisha yetu, tunahitaji maombi, tunahitaji uhuisho,
we need prayers. We need revival. We also need revival on the area of the Word of God.
tunahitaji uhuisho pia katika neno la Bwana, kutamani neno.
Desire for the Word. Brethren, I want to ask you, how many times have you desired really to be in the house of God?
Nataka kuwauliza, ni mara ngapi umetamani kuwa kwa nyumba ya Bwana
In comparison to Psalms 42,
ukilinganisha na Zaburi 42?
where David was saying, I was happy when they told me,
Daudi aliposema nimefurahia waliponiambia,
I rejoiced when they told me, let us go to the house of God.
nimefurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
There are some of us who are comfortable when even not coming to the house of God.
Kuna watu ambao wametosheka hata usipokuja nyumbani mwa Bwana, unaona uko sawa.
You feel you are okay. You maybe watch us to a television.
Labda unaangalia kwa televisheni yako.
If it is on a Sunday, there are some preachers who are preaching online.
Jumapili huwa kuna wahubiri ambao wanahubiri kwa mitandao.
You decide today I'm going to sit here and listen to so and so.
Unaamua leo nitakaa hapa nimsikize fulani,
On a Sunday when we are supposed to be in fellowship in the church.
na Jumapili unafaa kuwa kanisani.
Church, let me tell you, we are supposed to love the word of God, and particularly the fellowship where we are together with the others.
Wacha niwaambie kanisa, tunafaa kupenda neno la Bwana na haswa kushiriki na wengine.
So I want to challenge us today that you love the word.
Nataka kuwapa changamoto leo, upende neno.
I don't know whether every one of us here studies his word every day.
Sijui kama kila mmoja huwa anasoma neno kila siku.
The word of God. I mean, each one of us has a Bible,
Najua kuwa kila mmoja wetu ako na Biblia,
and you don't have a hard copy like this one.
na kama huna Biblia kama hii,
Then you should be having a soft copy in your television, in your phone. Eh?
unafaa kuwa nayo katika simu yako.
And you make sure that you read every day.
Uhakikishe kuwa unasoma kila siku.
If you find that you don't study the word of God daily,
Ukijipata kuwa husomi neno kila siku, jua hivi unahitaji uhuisho, unahitaji Mungu akusaidie.
then know this: you need revival. You need God to help you, that you may start studying the word of God.
Leo anza kusoma neno la Mungu.
The word of God is food for our souls.
Neno la Mungu ni chakula katika mioyo yetu.
When you study the word of God, you grow.
Unaposoma neno la Mungu unakuwa.
And there are many ways we study the word.
Na kuna njia mingi tunasoma neno.
Number one, you come into the church like today.
Ya kwanza, unakuja kanisani kama leo,
The minister shares the word of God.
mhubiri anasoma na wewe.
When you go home, you revise what was preached.
Unapoenda nyumbani unasoma chenye ulisoma kanisani, unasoma neno.
You are studying the word. When you meditate upon what has been said, you are studying the word of God.
Ukitafakari yaliyosemwa, unasoma neno la Mungu.
There are times you are supposed also to study the word of God by yourself.
Kuna wakati pia unahitaji kusoma neno ukiwa peke yako.
Read the Bible and meditate upon what you have read.
Unasoma Biblia na unatafakari uliosoma.
You don't read it like somebody who is reading a novel.
Usisome kama mtu ambaye anasoma kitabu kingine.
You read this with the whole of your heart and mind.
Unasoma kwa moyo wako na akili zako zote,
And God gives you the ability to understand.
na Mungu anakupa uwezo wa kuelewa.
You also study the Word of God by attending meetings.
Unasoma neno la Mungu kwa kuhudhuria mikutano, unaenda kwa mashirika,
You go to the home cell in the evenings. The Word of God is preached there, and you are blessed.
neno la Mungu linahubiriwa hapo na unabarikiwa.
But when you don't have any interest for the Word,
Lakini usipokuwa na shaka katika neno, unahitaji uhuisho.
you need revival. You also need revival. We also need revival when we lose our joy and happiness in the Lord.
Tunahitaji uhuisho pia tunapokosa furaha katika Mungu.
The Bible says that the joy of the Lord is our strength.
Biblia inasema furaha ya Mungu ni nguvu yetu.
So when you lack joy in the Lord, unasikia ni kama tu kuna ukame, kuna ukavu fulani.
Ukikosa furaha katika Mungu, you feel like there is some dryness.
You are not experiencing that wholeness in your life.
Huoni kukamilika huko katika maisha yako.
It's like there is some kind of dryness in you.
Kuna kukauka fulani katika maisha yako.
You are not enjoying being a Christian.
Hauoni uzuri wa kuwa Mkristo.
And you know what makes a difference between us and the world?
Na unajua tofauti yetu na dunia
It's because of the joy and the happiness we have in the Lord.
ni kwa sababu ya furaha tuliyo nayo katika Bwana.
When we allow God to take control of your life,
Unaacha Mungu atamalaki katika maisha yako, utaona tofauti kubwa, kwa sababu utakuwa na furaha, utakuwa unafurahia kila wakati.
you are going to see a big difference. Because you will be happy, you are going to be rejoicing all the time, and people will be asking, why are these people always happy?
Na watu wanauliza, mbona hawa wako na furaha kila wakati?
It is because of the secret of the Lord in your heart.
Ni kwa sababu Yesu yuko ndani yako.
Therefore, we lack that joy.
Tunaona furaha hiyo.
If you find these days you are not happy,
Ukipata huna furaha siku hizi,
you don't rejoice because of your salvation.
Hii kwa wokovu wako, jua kuna shida mahali, unahitaji uhuisho.
then know there is a problem somewhere. You need revival. We are supposed to be always happy.
Tunafaa kuwa na furaha kila wakati, tunafaa kuwa tunafurahia kila wakati kwa uwepo wa Bwana, kwa sababu ya kazi njema amefanya kwetu, na tukuwe tunaimba kila wakati.
We are supposed to be always rejoicing in the presence of God because of the good work He has done in our hearts and what He does every day in our lives. We are supposed to be happy, Lord, all the time.
Tunafaa kuwa na furaha kila wakati.
If you see happiness and joy and disappearing from your heart, and somehow is being replaced by frustrations and cares of life,
Ukiona furaha inatoka moyoni mwako na inawekwa huzuni inaingia ndani ya moyo wako, unahitaji uhuisho.
then you remember you need revival. In fact, he gave us the opposite of fear. He said, don't fear, only believe.
Alituamuru usiogope, amini.
When you believe, because God can do everything in your life,
Ukiamini, Mungu anaweza fanya mambo yote katika maisha yako.
you don't get worried.
Hauna wasiwasi, hauna mafikira mengi, na uko na furaha kila wakati kwa kuwa Mungu ako mbele.
You are not frustrated, and you are always happy because God is in control. When you lack happiness and joy, when you lack happiness and joy, then you need revival.
Ukikosa furaha, unahitaji uhuisho.
Lastly but not least, when you become carnal and worldly,
Ya mwisho, ukikuwa na udunia mwingi ndani yako, unahitaji uhuisho.
you need revival. You see people become carnal and worldly.
Unaona watu wako na udunia mwingi, unakutana na ndugu
You meet with a brother, the way he does his things, you don't see God.
anavifanya mambo yake, huoni Mungu.
The way he talks, you don't see God.
Anavyoongea, huoni Mungu.
The people he walks with, you don't see God.
Anaotembea nao, huoni Mungu.
You see a lot of worldliness in his life.
Unaona udunia mwingi katika maisha yake.
Some of the things that you desire are things that are desired by the world.
Mambo mengine ambayo unatamani ni mambo ambayo dunia inatamani, mambo ambayo unafanya yanafanywa na dunia.
The things that you do are done by the world. In those days, many, many years ago, we believed that for a Christian like us,
Miaka mingi iliyopita tulijua kuwa kwa Wakristo kama sisi
going to watch cinema
kwenda kuona filamu ilikuwa ni dhambi
was sin in those days.
wakati huo,
But you see now, these days, everything is okay because we have it even in our phone.
lakini siku hizi mambo yote ni sawa kwa sababu tuko nayo kwa simu.
All you need to do is choose what you want to watch.
Unafaa kuchagua ambacho unaona.
But there are some of us who are always, always watching bad things.
Kuna wengine wetu wanaangalia mambo mabaya sana.
We need God to help us so that we are walking always in the fear of God.
Tunahitaji Mungu atusaidie tukuwe tunatembea na kumwogopa Mungu kila wakati.
The Bible says, tells us, do not love the world or the things of the world, because they are not the plan of God for you.
Biblia inatuambia usipende dunia ama mambo ya dunia, kwa sababu si mapenzi ya Mungu kwako.
So when you see you are becoming worldly and carnal,
Unapoona unakuwa na udunia mwingi, unavyoongea, unavyojibeba, kwa mahali unaenda, mambo ambayo unafanya yanaonyesha udunia fulani, unahitaji uhuisho.
the way you talk, the way you behave, the places you go, the things you do, they portray some kind of worldliness, then remember you need revival. Na nimesikia kanisa, Bwana asifiwe.
Are you hearing me?
We need revival.
Praise God.
You know, it's like I'm lecturing to you today.
Tunahitaji uhuisho. Si kwamba nawasomea,
But I thank God that I can see you are very keen listening.
lakini nashukuru Mungu kwamba tuko makini tukisikiza na tutafanya jambo kuhusu mambo haya.
And we are going to do something about these things. We need to be somehow unique for God.
Tunafaa kuwa na tofauti fulani katika Mungu.
There should be a difference between us and the world out there.
Kunafaa kuwa na tofauti kati yetu na dunia huko nje.
When somebody meets us, he should really sense and know this is a child of God.
Mtu akikutana nasi anafaa kujua huyu ni mwana wa Mungu.
There are times when people even wonder, are you really born again?
Kuna wakati watu huwa wanashangaa, huyu ameokoka kweli?
Because of the way you behave.
Kwa vile unavyojibeba, unakuwa na udunia mwingi ndani yako, unakuwa na mambo mengi ya dunia
They become carnal and worldly. They be entangled by the things of the world until the climate that presence of God is not in you.
hadi uwepo wa Mungu hauko ndani yako.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Now I want us to mention a bit what usually triggers revival in our lives.
Nataka tuongelee kidogo yale ambayo yanafanya uhuisho ufanyike.
What is it that is going to cause you to feel like you need revival?
Ni nini litafanya uhuisho utendeke ndani yetu?
Number one, when you intensify your prayer life.
Jambo la kwanza, ukuwe na uombezi mwingi sana.
Let me tell you, church, if you want to experience revival, if you desire revival, then increase the level of prayer in your life.
Naacha niwaambie kanisa, ukitaka uhuisho, ongeza maombezi katika maisha yako.
Yes, take time to fast and pray.
Ufunge na kuomba, uende mlimani,
Take time to go to the mountains. Take time to have secret time with God.
ukuwe na wakati wa siri na Mungu.
When others are asleep, wake up and be in the presence of God.
Wengine wakiwa wakilala, uamke na uwe na uwepo wa Bwana ndani yako.
When you intensify prayer in your life and the study of the Word of God, you are going to experience revival.
Ukiongeza kuomba katika maisha yako na kushiriki neno la Mungu, utapata uhuisho.
But when you fail to pray, as I said earlier, you are going to experience dryness in your spiritual life.
Lakini ukikosa kuomba, niliposema hapo mbeleni, utakuwa na kukauka katika maisha yako ya kiroho, na kidogo kidogo udunia utakuingia.
And slowly by slowly, you are going to become carnal. So you want to experience revival?
Ukitaka uhuisho,
From today, I challenge you in Jesus' name, increase the level of prayer in your life.
kutoka leo nawapa changamoto katika jina la Yesu, Ongeza kuomba katika maisha yako.
If you are praying once in a day, make sure that you spend some hours with the Lord.
Ukikaa unaomba mara moja kwa siku, ongeza masaa ambayo uko na Mungu.
Yes, wake up early in the morning, have time with God.
Amka mapema, ukuwe na wakati na Mungu.
Probably before in the evening, before you go to sleep, have time with God.
Usiku kabla ulale, kuwa na wakati na Mungu.
After some time, have some time, go to Catalonia or go to Heaven's Gate.
Wakati mwingine enda kama Heaven's Gate hivyo,
Go there and wait upon the Lord.
uende ungoje uwepo wa Mungu.
Some other time, decide to remain in the house of God here.
Wakati mwingine kuja katika nyumba ya Bwana na ukuwe na wakati mzuri na Mungu, wakati wa kutosha na Mungu,
And have time with God, a serious time with God. Intensified time with God. In prayer and even addition, having fasting on it.
kuomba na hata kufunga.
Your life will experience a difference.
Utaona utofauti katika maisha yako.
Therefore, prayer is going to trigger revival in your life.
Kuomba kutafanya ukuwe na uhuisho katika maisha yako.
So plan to pray more than ever before.
Upange kuomba kama ambavyo haujawahi omba.
Number two, what triggers also revival in our lives is Holy Ghost visitation.
Uwepo wa Roho Mtakatifu pia unafanya kuwa na uhuisho.
You experience the baptism of the Holy Spirit.
Unakuwa na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
You decide to be in the presence of God, maybe dancing and praying and thanking God.
Unaamua kuwa kwa uwepo kwa Bwana kwa kuimba na kurukaruka na kushangilia.
It is not only in corporate worship that God visits his people.
Si pia katika kuomba kwa kijumla ambapo Mungu anakutembelea.
He can visit you alone in your house.
Anaweza kukutembelea peke yako katika nyumba yako.
Many people have been baptized with the Holy Ghost while they are taking bath in their bathrooms.
Watu wengi wamebatizwa katika Roho Mtakatifu wakiwa wakioga.
When you open your heart to God, when you desire to seek God with the whole of your heart, and desire the Holy Ghost baptism in your life,
Ukifungua moyo wako katika Mungu, ukitamani kuwa na Mungu kwa roho yako yote, ukitamani kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, utapata uhuisho.
you are going to experience revival, the visitation of the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu atakutembelea
because you are spending time before God.
kwa sababu uko na wakati na Mungu, utakuwa na uhuisho.
You experience revival. The other thing is passion for God.
Kumtamani Mungu pia,
When also you desire God in your heart, and when you desire God, you are going to seek Him.
ukimtamani Mungu katika moyo wako, ukimtamani Mungu utamtafuta.
In the book of Jeremiah, chapter 29 from verses 13 there,
Katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 kuanzia mstari wa 13, ukinitafuta utanipata.
he says that if you seek me, you will find me. So when you desire God in your heart and start looking for God and seeking for Him, you are going to experience revival in your life.
Ukimtafuta Mungu na umtafute sana na kumtafuta kabisa, utapata uhuisho katika maisha yako.
So desire God, my brother, and God is going to reveal Himself to you.
Mtamani Mungu na ataonekana kwa maisha yako.
The other thing that can trigger revival in our lives
Jambo lingine la kuleta uhuisho
and discovery of the truth, realization of the position you are in.
ni kupata ukweli. Ukijua mahali ambapo ulipo, unaweza kuwa mahali
You know, my brother, you can be in a position where you do not realize that you are going down.
ambapo hukujua kuwa unaenda chini,
You may not know that your graph is going down.
huoni kuwa unaenda chini,
But then, like the prodigal son,
lakini kama mwana mpotevu
you come to realize that, hey, what's happening to me?
unagundua kuwa kuna jambo linatendeka kwako
And you decide to do something about it.
na unaamua kufanya kitu.
That is what I'm challenging you this day.
Ndipo nawapa changamoto leo, uangalie moyo wako, uangalie moyo wako na uone,
That you watch into your heart, weigh your heart and see whether really the temperature of your spiritual life
uangalie joto gani liko katika maisha yako ya kiroho,
has reduced or it is increasing.
inaongezeka ama inapungua.
You can be able to measure that because you know yourself.
Unaweza angalia kwa sababu unajijua, na ugundue, ukijigundua
Therefore, you realize when you come to yourself that things are not okay with me, it is going to trigger you to seek God and will bring revival in your life.
mambo si haiko sawa, itakufanya umtafute Mungu na upate uhuisho.
And lastly, but not least, is what you see and experience.
Na ya mwisho ni unayoona.
You can look at other people and see how God is blessing them.
Unaweza ona watu wengine na uone vile Mungu anawabariki.
You can see other people and see how God is mightily using them.
Unaona watu wengine, unaona vile Mungu anawatumia,
And you ask yourself, why not me?
na unajiuliza mbona si mimi?
And then you realize it's because there's something I'm not doing.
Na unagundua kuwa kuna jambo ambalo sifanyi.
You are experiencing coldness, and the other people are getting stronger and fire in the Lord.
Umekosa Mungu, na watu wengine wanapata nguvu katika Mungu, na unasema nataka kufanya jambo, na unaanza kumtafuta Mungu.
And you say, I want to do something about it. And you start seeking the Lord. That is how you can trigger You can trigger revival in your life.
Hapo unaweza kufanya ukuwe na uhuisho, na Mungu atubariki.
And the Lord will bless you. I want us to have a study today as I conclude from the book of First Kings chapter 22.
Nataka tuwe na mafunzo fulani leo kutoka kwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 22.
First Kings chapter 22 and 20 and 23 talks about King Josiah.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 22 na 23 inaongelea mfalme Yosia.
It talks about King Josiah and what he did.
Inaongelea mfalme Yosia na yale alifanya.
Because of time, we will not be able to go deeper into the scriptures, but I want to mention a few things that happened.
Kwa sababu ya wakati hatutasoma sana, lakini nataka kuguzia mambo kadhaa.
The children of Israel, their faith in God and deteriorated.
Wana wa Israeli imani yao kwa Mungu ilikuwa imeenda chini.
They were not obeying the statutes and the laws of God.
Hawakuwa wanamtii Mungu na maandiko yake.
Because the people who had been leading them before,
Lakini kwa sababu watu ambao walikuwa wakiwaongoza hapo mbeleni,
the kings who were before Josiah,
wale falme ambao walikuwa mbele ya Yosia
and failed to point people the right way.
walikosa kuwaelekeza kwa njia inayofaa.
And therefore King Josiah came in
Ndiposa mfalme Yosia alipokuja
and he started ruling Israel when he was 8 years.
alianza kuutawala Israeli alipokuwa na miaka 8.
In those days, it was inherited. To be a king, you inherited from your father.
Wakati huo kukuwa mfalme ulikuwa unapokea kutoka kwa baba yako.
So he became king when he was 8 years.
Alikuwa mfalme alipokuwa miaka 8.
And by the time when he had grown up, he noticed there was some problem
Na alipokuwa mtu mkubwa aliona kuwa kuna shida katika nchi ya Yuda na Yerusalemu,
in the country, in Judah and Jerusalem. And therefore he decided to do something.
na akaamua kufanya kitu.
Now, before this happened, what happened that if you look at chapter 22,
Ukiangalia mlango wa 22
from the verses 1 there, you go up to verses, you read from verses 3 to verses 17,
kuanzia mstari wa kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa 3 hadi 17
you could discover what happened.
utaona yaliyofanyika.
Here the Bible shows clearly
Biblia inatuonyesha wazi
that this king called a scribe, one of the scribes, waandishi.
mfalme huyu aliita mmoja wa kuhani waandishi,
His name was Shaphan.
alikuwa anaitwa
And Shaphan, and he was sending him to the temple to go and talk to the high priest.
Shaphan, akamtuma katika hekalu aongee na kuhani mkuu,
And he told him, go to the high priest
na akamwambia enda kwa kuhani mkuu
and let the high priest give you money
na umwambie akupe pesa
that has been collected by the ushers
ambayo imeokotwa na wafanyikazi wa kanisa kwa wakati mwingi.
for a long, a long period of time. Bring this money and give it to the workers.
Ulete pesa hizi na uwapa wafanyikazi.
And then Shaphan went to see the high priest.
Na Shaphan akaenda akamuona kuhani mkuu.
The high priest was called Hilkiah.
Kuhani mkuu alikuwa anaitwa Hilkia.
He went and met the high priest, and as they were talking, the high priest gave him the money.
Akakutana naye, na walipokuwa wakiongea akampa pesa na akamwambia kitu.
But then he told him something. The high priest told him, as I was walking around in the temple,
Akamwambia hivi, nilipokuwa nikitembea katika hekalu nilipata kitabu, kitabu cha Mungu, na nikakilete.
I found a book, the book of the law. And he brought it. And then he brought it to Shaphan, and they read that book.
Akakilete akamletea Shaphan, na wakakisoma kitabu hicho.
And Shaphan decided to carry the book and take it to the king.
Na Shaphan akampelekea mfalme kitabu hicho.
He went and told the king, you sent me to the high priest, and when I went there, he told me and found a book in the temple,
Akamwambia mfalme, ulinituma kwa kuhani mkuu, na nilipoenda aliniambia amepata kitabu kwa hekalu, na kitabu hicho ndicho hiki.
and this is the book with me here. And he read the book to the king.
Na akamsomea mfalme kitabu, na mfalme akajua
And then the king realized they had come short of the glory of God.
wametoka kwa utukufu wa Bwana.
Judah was not doing the will of God.
Yuda haikuwa inafanya mapenzi ya Mungu.
They had failed God.
Walikuwa wamemkosea Mungu, walikuwa wamevunja amri za Mungu.
They had broken the law of God. And therefore, what did he decide to do?
Na alifanya nini?
The Bible tells me, he told him, he called Shaphan the scribe, and he called also the high priest, and they added some other senior people there, and told them to go to the prophet
Biblia inaniambia alimwambia, alimuita Shaphan na akamuita kuhani mkuu na watu wengine waliokuwa na nyadhifa mbalimbali, na akawaambia waende kwa nabii
and inquire from the prophet what should be done.
na wamuulize nabii tufanye nini.
And therefore they went to the priest, to the prophet, who was called Huldah.
Na wakaenda kwa nabii Alikuwa akiitwa Hulda.
Huldah was a married woman, but she was a prophetess.
Alikuwa ni mwanamke aliyeolewa, lakini alikuwa nabii,
And she told them that Judah was going to fall
na akawaambia Yuda itaanguka
because they have failed to do the will of God.
kwa sababu mmekosa kufanya mapenzi ya Mungu.
And therefore, when they brought the report to the king, the king decided to take a step.
Na walipomletea mfalme akafanya kitu,
And I want us to see this, what they did.
na nataka tuone vile walifanya.
I want us to look at chapter 23, verses 3.
Tuangalie mlango wa 23 mstari wa 3,
I want us to read maybe from verses 3, verses 1 to verse going down there.
kuanzia mstari wa kwanza.
Second Kings chapter 23 from verses 1, we go up down to verse 3 there.
Wafalme wa Pili mlango wa 23 kuanzia mlango wa mstari wa kwanza.
Now the king sent them to gather all the elders of Judah and Jerusalem to him.
Kisha mfalme akatuma wajumbe, nao wakamkusanyia wazee wote wa Yuda na wa Yerusalemu.
Then verses 2, the king went up to the house of the Lord with all the men of Judah, and with him all the inhabitants of Jerusalem, the priests and the prophets, and all the people, both small and great. And he read in their hearing all the words of the book of the covenant, which had been found in the house of the Lord.
Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana na watu wote wa Yuda nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii na watu wote, wadogo kwa wakubwa. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana.
Verse 3, then the king stood by a pillar and made a covenant before the Lord, for to follow the Lord and to follow the Lord and to keep the commandments and his testimonies and his statutes with all his heart and all his soul, to perform the word of this covenant that were written in this book. And all the people took stand for the covenant.
Mstari wa 3, mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho. Nao watu wote wakalikubali agano lile.
Amen. Bwana asifiwe church.
Amen.
Now, then all the people accepted that covenant.
Watu wote walikubali agano hilo, walichukua msimamo.
They took a stand. Now, what I'm trying to share with us here
Ninachokuwa nasema hapa leo
is that there was this failure in the house of God, in Judah this time.
ni kulikuwa na ukosefu huo katika Yuda wakati huo,
But when the servant of God discovered
lakini mtumishi wa Mungu alipogundua kwa kuwa kulikuwa na mambo ambayo
that something was wrong, he decided to take a step.
alifanya kitu.
The Bible says in verse 3 that he made a covenant with God that he was going to obey his statutes.
Biblia inasema mstari wa 3, akafanya agano na Mungu kuwa watatii amri zake,
He was going to obey his testimonies.
watatii ushuhuda wake, watafanya maagizo ya Mungu.
He was going to do the will of God. And he did this in the presence of everybody.
Na alifanya mbele ya watu wote,
All the big people and the small people in Israel were gathered together.
wakubwa kwa wadogo, wote walikusanyika na kitabu kikasomwa.
And the book was read before them. What am I saying to us today?
Nasema nini leo?
You see, they found a book in the house of God.
Walipata kitabu kwa nyumba ya Bwana.
And this book had been forgotten there for a long time.
Kitabu hicho kilikuwa kimesahaulika kwa muda mrefu,
It's like they were not using the book.
hawakuwa wakikitumia.
But then the servant, then the Hilkiah, the priest, discovered the book
Hilkia akapata kitabu hicho, akampa Shafan, akampelekea mfalme,
and gave it to Shaphan. Shaphan took it to the king. And he realized they had failed God.
na wakajua kuwa wamemkosea Mungu.
What am I saying, church?
Nasema nini kanisa?
Is that there's a possibility of us also
Kuna uwezekano pia leo
forgetting God somewhere, stopping doing the will of God, as I mentioned earlier.
kumsahau Mungu mahali fulani, kuacha kufanya mapenzi ya Mungu kama nilivyosema hapo mbeleni.
We don't pray as required.
Hatuombi vile tunafaa, hatuna uzito na dhambi, hatufanyi mapenzi ya Mungu
We are not serious about sin. We are not doing the will of God. And we are okay.
na tuko sawa.
Then at some point, the Spirit of God reveals to us that what you are doing is not right.
La sasa wakati mwingine Roho wa Mungu anatuonyesha tunachofanya hakistahili.
Then I, as a servant of God, I take a stand with the word.
Mimi kama mtumishi wa Mungu nachukua msimamo, nasema Mungu, nitakutii.
I say, Lord, I'm going to obey you. Lord, I need revival in this area.
Nahitaji uhuisho kwa mahali hapa ili nifanye mapenzi yako,
That I'm going to accomplish your purpose. I'm going to do all that will done in my life.
nifanye yale ambayo nataka yafanyike.
And then you as believers, you also take a stand in making that covenant before God that we are going to obey you.
Na nyinyi kama waaminio mchukue msimamo kufanya agano hilo na Mungu ya kuwa mtamtii.
And from that day, the land of Judah and Jerusalem experienced change, experienced revival, and the Lord visited them differently.
Na kutoka siku hiyo nchi ya Yuda na Yerusalemu ikapata mabadiliko, ikapata uhuisho, na Mungu akawatembelea vitofauti.
And I want us to believe also, like they believed that time, that like Judah, we are going to take a stand in the covenant of the Lord, and we are going to experience change.
Na nataka tuamini pia kama walivyoamini wakati huo, kama Yuda tutachukua msimamo na agano ya Mungu na tutapata mabadiliko.
We are going to ask God to help us in revival, and we are going to be revived in Jesus' name.
Tumuulize Mungu atuhuishe na tuhuishwe katika jina la Yesu.
Look in the Word of God also.
Biblia inasema
In the book of John, in the book of Jonah.
katika kitabu cha Yona mlango wa 3, mlango wa 3 wote,
When you read Jonah chapter 3, the whole of it, from verses 1 to verses 10.
mstari wa kwanza hadi wa 10,
Jonah brings a report to Nineveh, and he tells them, unless you repent, in 40 days you are going to perish.
Yona analeta ripoti kule Nineve, anawaambia msipotubu katika siku 40 mtaangamia.
And in that chapter, you see what the king did.
Na tunaona mfalme alivyofanya,
He said that we are not going to eat, we are not going to drink, even our animals are not going to feed.
akasema hatukuli, hatukunywi, hata wanyama wetu hawatalishwa.
We are all going to humble ourselves before God.
Tutanyenyekea mbele za Mungu.
And they humbled themselves in prayer, and they even put on sackcloth, waiting upon the Lord, asking for revival, asking for change.
Na wakanyenyekea kwa maombi, na wakavaa mavazi ya magunia wakimngojea Mungu, wakiomba uhuisho, wakiomba kubadilishwa.
Church, I want to challenge you today that we need to go before the Lord with humble hearts and request Him for forgiveness and ask Him to help us, and pray that prayer that was prayed by David.
Nataka kuwapa changamoto leo kanisa, tuende mbele za Mungu kwa unyenyekevu na tumuombe atusamehe, na tumuombe atusaidie. Tuombe maombi ambayo aliombwa na Daudi, maombi ambayo Daudi aliomba
That prayer that David prayed one time and asking the Lord, will you not revive us again, that we may rejoice in you?
akimuuliza Mungu, je, utatuhuisha tena ili tukufurahie?
Praise the name of the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
We need to be revived.
Tukuwe na uhuisho, tuwe na moyo huo,
We need to have that kind of heart. Where we tell God where we are is not where we are supposed to be.
tumwambie Mungu wakati mahali tulipo si mahali tunafaa kuwa.
And give ourselves afresh before God.
Tuwe na kuwa kupya
Like Josiah and Judah.
kama Yosia na Yuda.
We need to make a covenant with God that God, we are going to experience change.
Tuweke agano na Mungu ya kuwa tutapata mabadiliko.
We need revival. You remember Apostle Peter?
Tunahitaji uhuisho. Unakumbuka Petero, kile kilichomfanyikia?
What happened to him? Peter was somebody who was totally, we can say, backslidden.
Alikuwa ameanguka kabisa.
He denied Jesus 3 times.
Alimkana Yesu mara tatu.
He said, I don't know you, for 3 times.
Alisema simjui mara tatu.
And when Jesus left, when Jesus went to heaven, he was supposed to be leading the other disciples.
Yesu alipoenda mbinguni alikuwa akienda anafaa kuongoza wafuasi wengine, lakini ni nini kilifanyika?
But what happened? They wanted to lock themselves in a house because of the fear of the Jews.
Walijifungia katika chumba kwa sababu ya kuogopa Wayahudi.
But when the Holy Ghost came upon him, when the Holy Ghost came upon the church on the day of Pentecost, he was revived.
Lakini Roho wa Mungu alipomshukia, Roho wa Mungu alipowashukia katika siku ya Pentekoste, alihuishwa.
He was revived. It was not the same Peter.
Hakuwa Petero wa kawaida.
We see a different Peter here.
Tulimuona Petero mwingine.
He comes out from the room where they were in the upper room, and he stands in the presence of the people that he was fearing.
Walianza katika chumba alichokuwa, na akasimama mbele ya watu waliokuwa wakiogopa, na akawaambia,
And boldly tells them that the man that you killed, the Lord Jesus Christ, is the one who has filled those people with the Holy Ghost.
mtu ambaye mliua, Yesu Kristo, ndiye amejaza watu hawa na Roho Mtakatifu.
And from that day, the life of Peter changed.
Na kutoka siku hiyo maisha ya Petero yakabadilika, akaanza kuhubiri neno la Mungu.
He started preaching the word of God. Many people came to the Lord.
Watu wengi walikuja kwa Mungu,
In about 3 weeks, about 8,000 people had gotten saved.
na katika wiki tatu watu 80,000 waliokoka.
Church, we need revival. Say amen.
Tunahitaji uhuisho, tunahitaji uhuisho zaidi ya kila kitu.
We need revival more than anything else. We need the Holy Ghost in our ministry.
Tunahitaji Roho wa Mungu katika maisha yetu.
We need ourselves to realize the position we are in and ask God to take over.
Tugundue mahali ambapo tulipo na tuombe Mungu achukue usukani, wewe binafsi na kijumla, tumuulize Mungu afanye jambo katika maisha yetu.
As an individual and cooperatively, we need to ask God to do something in our lives. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When the Lord meets us, we will never be the same.
Mungu akikutana nasi haukutabadilika kabisa.
That is what I believe.
Ndicho naamini.
This theme for this year, is going to help us.
Maono haya ya mwaka huu yatatusaidia, na tuangalie haya.
And I want us to focus on this. Every time you come to church and you see that writing up there, "Lord, revive us again," you just remember that we need revival.
Unapokuja kanisa kila wakati na uone maandiko haya pale juu, Mungu utuhuishe tena. Ukumbuke tunahitaji uhuisho.
I'm not saying that we are so down, every one of us, but everyone needs revival because God wants the best out of us.
Sisemi kuwa kila mmoja wetu ako chini, lakini kila mtu anahitaji uhuisho, kwa sababu Mungu anataka yale yaliyo bora kwa kila mmoja.
I challenge you, church.
Nawaambia kanisa,
Last year we were looking about awakening.
mwaka uliopita tuliona kwa kuhusu kufufuliwa,
And when we are awake from slumber, we are now supposed to stand up and walk.
na ukiamka kutoka kwa kulala usimame na utembee.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Revival, revival.
Uhuisho ndicho tunahitaji.
That's what we need. Hallelujah.
Haleluya.
Revival means action. You cannot experience revival
Kama hutapata uhuisho,
without doing anything about it.
hufai kufanya kitu.
So do something about yourself.
Fanya jambo.
Hey, chukua, take a mirror, hey, look at yourself and remove those, there are those darts.
Chukua kioo, jiangalie na uondoe uchafu huo.
Remove them. Bwana asifiwe sana. And you are going to be okay.
Bwana asifiwe. Na utakuwa sawa.
You need revival?
Tunahitaji uhuisho.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tell your friend there, mwambie you need revival.
Mwambie mwenzako unahitaji uhuisho,
Amen. And then say, "I need revival."
na useme ninahitaji uhuisho.
Amen. God bless you.
Mungu atubariki.
Let's appreciate the Lord.
Amen.
Father, we thank you. We bless you. Asante Bwana Yesu. That is one of the pillars we are building on.
Ndilo nguzo moja ambalo tunajenga.
There is the other pillar of progression.
Kuna nguzo ambayo pia ni ya kuendelea.
We will be talking about that next week.
Tutaongea kuhusu nguzo hiyo wiki ijayo.
God bless you.
Mungu awabariki.
Thank you very much.
Asante sana.
Asante. Can we stand on our feet as we pray?
Tusimame ili tuweze kuomba.
Before returning the meeting to our sister. Amen. Can you stand on your feet, please?
Tusimame tafadhali.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Let's pray.
Tuombe.
My dear Heavenly Father, I come before your presence.
Baba wetu wa mbinguni, naja mbele zako sasa hivi.
I thank you because of the message we have heard today.
Tunashukuru kwa sababu ya ujumbe ambao tumepata leo.
We are desiring revival. We are passionate for it.
Tunatamani uhuisho Bwana.
We pray, Lord God Almighty, help us
Tunakuomba Mungu utusaidie tunavyotamani
as we desire to have revival.
tupate uhuisho.
We are also going to act
Pia tutafanya kazi na tufanye ili tupate uhuisho,
and do something so that it truly happens in our lives.
ili ifanyike katika maisha yetu.
And as we call upon your name this afternoon,
Na tunapoliita jina lako adhuhuri ya leo,
Father, give us the grace to seek revival
tunakuomba neema, tutafute uhuisho na tufanye mapenzi yako ili maisha yetu yabadilike, ili utukuzwe katika maisha yetu.
and to do your will, that our lives may change, that we may glorify you in our lives. I thank you that you are going to revive us again.
Tunashukuru kwa sababu utatuhuisha
Like your servant David cried and said,
kama mtumishi wako Daudi alivyosikika.
"Revive us again, O Lord, that we may rejoice in you."
Utuhuishe tena Mungu ili tufurahie kwako.
Also as a church, we want to rejoice in your presence.
Pia katika kama kanisa tunataka kufurahia katika uwepo wako.
Unless you revive us again, we cannot, my Father, satisfactorily be able to do it.
Usipotuhuisha Bwana, hatuwezi peke yetu.
We pray, give us the grace, touch us a second time, and revive our hearts.
Tunaomba neema Bwana, utuguze mara ya pili na utuhuishe nyoyo zetu.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu nimeomba.
Amen. God bless you.
Amen.
Asante.
Amen.
Asante. Thank you.